Pumzikeni salama.
Kwa kweli haijawahi kutokea ajali kama hii katika barabara ya Karatu.
Nikashituka kuona Arusha imetokea ajali. Wenzanu mtima wangu kutetema mahotiga kulawa galiende. Yani ndugu zetu hawapo tena, poleni kina mama wote wenye matumbo chungu, tuombe dua zote wapokelewe na Mungu. Tuliwapenda sana, ila Mungu amewapenda zaidi. Tuliwapenda sana, ila Mola amewapenda zaidi. Nasi tuzidi tenda mema, ipo siku tutaonana.
Kwa kweli imesikitisha sana, tena ni karibu na sehemu ninayoishi mimi, napita Mtwambu, alafu mbele yake kidogo ndio ilikotokea ajali hii. Kwa hiyo imenisikitisha sana. Hata hivi nimekuja hospitali, imebidi nifuatilie kuona hata kwa macho. Kwa hiyo na huzuni kubwa sana.
Tutaonana mbinguni kwa Mungu. Hey. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nafsi itaonja mauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwenye msiba tumehuzunika sana watu wengi kuondokana na ndugu zetu tulikuwa tunawapenda.
Na wenzetu ndio walikuwa bado miezi 3 tumalize nao darasa la saba, lakini Mungu amewapenda zaidi kuliko sisi, sababu alikuwa anaenda katika mitihani yao ya jirani mwema katika kushindana katika mitihani ya hisabati, lakini Mungu ndio akawataka akawachukua.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa msaada wote aliotupa na Mama Samia Suluhu kushirikiana na sisi wana Arusha, na mpaka sasa tuko naye hapa Arusha, anaendelea kuungana na sisi katika janga hili. Tunashukuru sana serikali yetu kwa ujumla.
Naomba pia nitambue uwepo wa madaktari wetu, kwa sababu ajali ilipotokea mbele yao kulikuwa na gari la watalii. Watalii wale imetokea kuwa ni watalii madaktari bingwa kutoka shirika la STEM kutoka Marekani. Madaktari wale walitusaidia pale wakati wa ajali, lakini pia wanasaidia sasa hivi hospitali. Na kwa wale majeruhi zetu watatu waliobakia, madaktari hawa wamejitolea hata kuwapa matibabu ikibidi nje ya nchi. Naomba wasimame na tuwatambue. Tunawashukuru sana. Lakini pia nizungumze tena na ndugu zetu madereva, wakati wanapochukua abiria kuhakikisha kwamba magari yanachukua abiria kwa uwezo yaliyotengenezewa.
Tunawapa pole pole poleni sana.
Kwa wazazi mimi nawashauri tu wakaze moyo, sababu katika hii dunia kila mtu tutapita. Hauwezi ukasema katika hii dunia kwamba utaishi miaka yote, bali utapita, utakutana nao mbinguni.
Nawaambia Watanzania tuwaombee tu marehemu. Mungu ameshazipokea roho za marehemu. Tuwaombee tu marehemu, wameshatangulia mbele yake. Amina.
Nilikuwa naambia Tanzania kuwa na madereva kuwa wawe makini katika uendeshaji wa barabarani na wazingatie sheria na alama za barabarani.
Kunusuru maisha ya Tanzania.